Unaangalia Juu Media.
Ni wakati mwingine tena, mpenzi na msikilizaji wa channel yetu ya Juu Media. Mchambuzi wako ni mimi Mo Sport Fire, niite kiungo mnyumbulifu, mpiga pasi mpenyezo. Simba dhidi ya Vipers. E bwana, hii leo Simba dhidi ya Vipers. Simba wameweza kupata alama tatu wakiwa katika dimba la Benjamin Mkapa, katika uwanja wao pendwa kabisa wa nyumbani, dimba ambalo Simba wana historia kubwa ya kufanya mambo katika uwanja huo. Wamefanya hivyo na katika swala zima la kuingia katika hatua mbalimbali kama vile robo finali ya klabu bingwa barani Afrika, lakini pia wamethibitisha hilo katika mechi mbalimbali ikiwemo kumfunga Al Ahly ya Misri, mabingwa hawa walikuja hapa na kuweza kupoteza, lakini pia katika mchezo wao ambao wameucheza hii leo dhidi ya vijana hawa kutokea Uganda, na wazungumzia Vipers, wameweza kukubali kichapo cha goli 1-0. Nyumbani Vipers alipigwa goli 1-0, kaja Benjamin Mkapa pia akakubali goli 1-0. Ubora wa Simba leo tunaweza tukasema kwamba Simba leo waliingia na hari ya kutosha, lakini pia kocha Robertinho pamoja na benchi lake la ufundi na wasaidizi wake kwamba waliingia na plani ya kupata matokeo. Hii iliwasukuma zaidi Simba kuweza kupress kuanzia mwanzo mpira ulipoanza, wamepress kwa kasi sana kutafuta goli mpaka pale ambapo wameweza kulipata, na press hiyo imefanyika kwa sababu wametumia nafasi vizuri. Nafasi walioipata wameitumia vizuri. Tumeona vijana wa Vipers wao wameingia na tekniki ya kujilinda zaidi, na hisi mwalimu aliona kwamba mechi ya mwanzo walicheza mpira sana, lakini hawakuweza kupata matokeo. Simba walikaba, lakini mechi hii ya pili Vipers wao ndo wamekuwa wako nyuma ya mpira, Simba wakiwa wanashambulia zaidi. Wao wamekuwa wakishambulia kwa mipira ya kushtukiza, yani counter attack. Vipers wamefanya hilo na hatimaye Simba ameweza kufikisha mpaka sasa alama 6 katika kundi. Unalizungumzia kundi ambalo linaongozwa na wenyeji, inaongozwa na mabingwa hawa wataalamu kabisa Raja Casablanca, vijana ambao wanaonekana kuwa ni wababe mpaka sasa katika kundi, kwa sababu wamecheza michezo minne na yote wameweza kupata alama 3. Yani bila kujali kwamba wako nyumbani au wako ugenini, kote wameweza kupata matokeo. Mpaka sasa Simba baada ya matokeo haya ya kuyapata katika mechi hii dhidi ya Vipers, inampeleka mpaka nafasi ya pili katika kundi hilo. Amekuwa nafasi ya pili, wa kwanza ni Raja Casablanca, lakini wa pili ni Simba, huku ikifuatiwa na Horoya FC na mwisho Vipers wakiwa wa mwisho katika kundi hilo. Nafasi ya kuweza kuingia katika timu zote, unaweza ukasema kwamba nafasi bado kila mtu anayo, sababu ukiangalia kundi limekuwa ni la moto kweli kweli. Watu wengi baada ya Simba kupoteza michezo miwili ya mwanzo mfululizo, mmoja dhidi ya Horoya akiwa ugenini, lakini wa pili dhidi ya Raja Casablanca akiwa nyumbani, watu walitarajia kwamba Simba huenda akawa labda msimu huu hayuko vizuri kutokana na jinsi tulivyomzoea. Ilikuwa kama desturi yake mnyama anapoingia katika mashindano ya klabu bingwa anakuwa na attitude, anakuwa na mwamko zaidi. Unaona wanakuwa wanafika, wanapata pointi mapema sana. Imekuwa tofauti kidogo na kipindi hichi, lakini nahisi mwalimu aliona mapungufu kwamba yalikuwa yapo sehemu gani na kuweza kuyafanyia kazi, na vijana wake, wachezaji wa Simba wamekuwa wamejitolea kwa moyo mmoja licha ya kuwa na majeruhi mbalimbali wa mchezaji kama Kibu Dennis Prosper na wengine wengi katika timu, lakini pia imeonekana mwalimu amezungumza na wachezaji na kuweza kuwaambia kwamba kilichobaki sasa ni kujitolea tu, kwa sababu kilichobaki ni kujitolea, hakuna cha kupoteza, kwa sababu mechi mbili mfululizo wamepoteza. Wangepoteza na ile ya Vipers kule walipoenda nchini Uganda, ingekuwa wako katika hatua mbaya sana, na huenda wangekuwa hawawezi tena kupambania nafasi ya kuweza kuingia katika robo finali. Kwa hiyo tumeona mabadiliko mbalimbali yameweza kufanyika. Leo Peter Banda, Super Wonder Kid ameingia akichukua nafasi ya Pape Ousmane Sakho ambaye alionekana kwamba mwalimu ambaye alionekana kwamba mchezo wa leo haukuwa upande wake zaidi, kwamba haukumkubali zaidi, na kuingia Wonder Kid na kuonyesha kwamba Kikosi cha Simba kina wachezaji ambao wanaweza kucheza, lakini kutokana na majeruhi tu, kwa sababu ikumbukwe Peter Banda alikuwa majeruhi na amerudi katika timu. Mwalimu ameweza kumpatia nafasi, naamini ameona. Lakini pia tunamzungumzia mtu mwingine kama General Moses Phiri ambaye ametoa assist ya bao leo hii ambalo bao limefungwa na Clatous Chota Chama. Chama anawadhihirisha ubora wake, anaendelea kuwaaminisha wanasimba kwamba yeye ni mchezaji wa aina gani, thamani yake ni aina gani, kwamba kuamua mechi kama hii ambayo wanasimba wanaihitaji si mechi tu ambayo wanataka wamekuja kuangalia tu, bali ni mechi ambayo wanahitaji pointi tatu. Wewe mchezaji kujua kwamba timu inahitaji nini na kuweza kutumia uzoefu wako na kuweza kumpunguza beki mmoja. Amekuwa na desturi ya kutulia katika box Chama, kwamba anapopewa mpira lazima akifika katika penalty area au katika eneo la box lile anakuwa anatulia sana. Amekuwa na akifanya hivyo katika mechi mbalimbali. Pia tumeona aliwahi kufanya makubwa katika mechi ya Nkana, kuweza kufunga bao la kisigino katika mechi ambayo Simba walikuwa wakihitaji wafike robo finali. Ameweza kuthibitisha hilo na waweze kufika katika hatua ya makundi. Kumrazi, Simba wanajivunia kuwa na wachezaji ambao wanafanya hivyo, na si Simba tu bali ni timu zote zimekuwa zikiamini kwamba unapokuwa na mchezaji ambaye anaweza kuamua matokeo katika mechi inapokuwa ngumu, basi ni jambo la kujivunia sana katika timu yenu, kwa sababu anakuwa anaibeba. Na leo Chama, tunaweza tukasema kwa upande mwingine bao lake pekee ndilo ambalo limefanya Simba kuweza kupata pointi tatu, lakini tuipongeze pasi kutoka Zambia na ikaenda Zambia pia vile vile. Yani nazungumzia Moses Phiri kuweza kutoa assist, mchezaji ambaye mwanzo mwalimu Robertinho toka amekuja hajamuona uwezo wake, kwa sababu alikuwa anarudi majeruhi, dakika alizokuwa akicheza ni dakika chache, lakini naamini kutokana na vile kuwa fit zaidi, mwalimu amemuona kwamba ana uwezo gani, na pia vile vile benchi la ufundi wameweza kumshauri kwamba kuwaonyesha tu kwamba kumuonyesha kwamba huyu ni mchezaji mzuri, endapo utampatia nafasi anaweza kufanya hivyo, na amefanya hivyo, na Simba kuweza kupata matokeo na kuweza kuwa nafasi ya pili katika kundi lao. Huu ni mwenendo mzuri. Tukiangalia Yanga wao katika kombe la shirikisho wameweza kushinda mchezo mmoja na kudraw mchezo mmoja katika michezo yao. Wameweza kushinda mchezo mmoja pia na kudraw mchezo mwingine na kudraw mchezo mmoja. Kwa hiyo ni kuwafanya wao wameweza mchezo mmoja walipoteza, mchezo wa pili wakaenda wakashinda, lakini mchezo wa tatu wakaweza kudraw wakiwa ugenini. Ni alama 4 kwa mechi tatu. Hivyo Simba na wao wanafikisha pointi 6 sasa. Ni jambo la kujivunia kwa mashabiki wa Simba, lakini pia kwa Watanzania kwa ujumla kuona kwamba timu zetu zinaleta changamoto kubwa sana na zinaweza kufanya jambo hali ya kuwa labda watu wanahisi kwamba zilikuwa zisingeweza kufanya hicho zilichokifanya, imeweza kufanya vizuri zaidi. Ni combination nzuri. Tulipongeze benchi la ufundi la Simba, pia tuipongeze wachezaji kwa kuweza kujitolea, kwa sababu ni mechi ambayo imehitaji matokeo. Wamecheza kitimu, tumeona wakifanya hivyo. Wachezaji wamecheza kwa discipline sana. Tukimwangalia Aishi Manula ametulia katika eneo lake la goalkeeper. Tukimwangalia beki Shomari Kapombe amekuwa akipanda lakini pia akishuka. Mohamed Hussein Zimbwe Junior amekuwa akifanya hivyo, anapanda, anashambulia lakini pia anakaba kwa wakati. Ukiangalia Vipers walikuwa wana speed sana lakini waliweza kumiliki. Lakini pia wachezaji wa katikati hawa, yani mabeki wa kati hawa pamoja na Inonga Enoch Inonga Baka Varane pamoja na Joash Onyango Acheng wameweza kucheza vizuri zaidi na kuweza kuhakikisha kwamba ngome hii inazidi kuwa imara zaidi. Lakini katikati nikimzungumzia Mzamiru Yasin, Said Selembe amecheza vizuri sana kwa ustadi wa hali ya juu, kuhakikisha kwamba wanakuwa na umakini. Yeye pamoja na Sadio Kanouté wamecheza vizuri sana na kuhakikisha kwamba zile penetration pass, zile pasi mpenyezo zinakuwa hazifiki katika lango lao. Tumeshuhudia wakifanya hivyo. Lakini pia tuwapongeze Clatous Chota Chama pamoja na Saido Ntibazonkiza ambao wamekuwa wakibadilisha position, huyu akienda huku wakipishana katika harakati zile za kutafuta magoli.
Na kuweza kufanya hivyo. Combination yao imekuwa ikisaidia sana, lakini mchezaji mwingine ambaye ni Moses Phiri General ambaye tumemzungumzia kwamba ameweza kutoa assist, pia amefanya kazi kubwa sana, na pia Pape Ousmane Sakho ameweza kufanya vizuri, lakini pia licha ya kwamba mwalimu alionyeshwa kwamba aliweza kumfanyia mabadiliko na kuingia mchezaji Peter Banda, lakini pia kazi aliyoifanya ni nzuri kwa sababu timu ilipata matokeo na yeye akiwa bado yupo katika dakika zile ambazo timu ilipata goli. Kwa hivyo Simba wajipange katika mechi inayofuata, wasijiachie. Bado mapambano yanaendelea, bado mechi ni nyingi, bado mechi ni muhimu sana. Kila mechi watakayoicheza wamebaki mechi na Horoya, ambao Horoya wao watakuja Dar es Salaam katika uwanja huu wa Benjamin Mkapa, uwanja wanaotumia Simba kama uwanja wao wa nyumbani. Lakini pia mechi ya mwisho wataenda kumaliza kule dhidi ya Raja Casablanca, wataenda kumalizia kule. Hivyo nikutakie tu wakati mwingine uendelee kufuatilia chaneli yetu ya Juu Media ili kuweza kupata habari mbalimbali za kimichezo. Usisahau kulike, kushare, kucomment na kubonyeza alama ya kengele ili kuweza kupata taarifa mbalimbali za kimichezo. Ulikuwa na mimi mchambuzi wako Mo Sport Fire, wanapenda kuniita kiungo mnyumbulifu mpiga pasi mpenyezo wa Juu Media. Alamsiki, wakati mwingine, bye bye.
Mpenzi mtazamaji, tunakuomba kutusapoti kwa kubonyeza alama ya kengele kusubscribe chaneli yetu ya Juu Media.